Usajili wa Chikola utaleta ushindani pale Young African, especially katika michuano mbalimbali ambao wanashiriki msimu ujao.
Yeah, mimi Chikola naona ni kwanza ni mchezaji ambaye amezoea ligi tangu msimu wa 2021-22 alikuwa anacheza Geita Gold ya Geita. Kwa hiyo kwa muda huo baadaye akajiunga na Tabora. Amekuwa na performance nzuri Tabora, na msimu uliopita ni mchezaji ambaye ameisaidia Tabora kumaliza katika nafasi ile ya tano, licha ya kwamba Tabora ilikuwa ni timu ambayo ina wachezaji wengi wa kigeni kwenye timu yao, lakini Chikola alifanikiwa kuwa mchezaji wa kikosi cha kwanza.
Yeah.
Anakwenda Yanga, ni ngumu yeye kuanza moja kwa moja kwenye kikosi kwa sababu ya wachezaji walioko pale ambao tayari wamekuwa bora tangu msimu uliopita, lakini anakwenda kumpa faida mwalimu wa Yanga upana wa kikosi. Mwalimu atakuwa na wingi wa machaguo kutokana na uwepo wake. Ni mchezaji ambaye ana uwezo wa kupambania namba, lakini kwa performance yake ni mchezaji ambaye anatumia mguu wa kushoto, anaimudu vizuri winga ya upande wa kushoto, lakini anaweza akacheza kama mshambuliaji wa kati. Na Yanga mshambuliaji wa kati ni Dube, lakini kuna Celestine Ecua ambaye tayari amejitambulisha. Kwa maana yake kuna uwezekano pia akawa ni sehemu ya kutokana na uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja kama mshambuliaji wa kati, lakini pia kama mshambuliaji wa pembeni. Pia ni faida kwa upande wa klabu ya Yanga. Mwalimu yeye ataangalia anafiti wapi na kwa wakati huo mwalimu anahitaji nini ampe nafasi. Kwa hiyo ni mchezaji mzuri ambaye simuoni akiingia moja kwa moja kwenye kikosi cha kwanza, lakini anahitaji kupambana zaidi mazoezini, kumuonyesha mwalimu uwezo wake na kumshawishi, pengine anaweza akawa anaanza. Lakini kwenye ishu ya uzoefu wa ligi na performance yake hasa kwa ya msimu uliopita, lakini uwezo wa kucheza namba zaidi ya moja, naona ni usajili mzuri.
Sawa. Chikola kwenye eneo lake ushindani upoje? Usajili hizi mpya ambazo zinafanyika ama zinaendelea kufanyika sasa hivi.
Chikola yeye ajifunze kwa wenzake aliotangulia. Yeye sio mchezaji wa kwanza mzawa kusajiliwa na Yanga, na wengi wanaosajiliwa kama yeye mwisho wao huwa hauwi mzuri klabuni, kwa sababu klabu za Yanga na Simba ni klabu ambazo ili mzawa wakupe sana kipaumbele lazima uwe exceptional, otherwise unakuwa ni mchezaji wa kawaida. Na mifano anaweza akaiona kwa wengine waliotangulia kabla yake, ili yeye aweze kujitengeneza awe mtu wa pekee kwenye timu. Ukiangalia wachezaji ambao wamesustain kwenye kikosi cha Yanga ambao walikuwa wazawa ni hawa wachezaji kama kina Jobu, kina Baka, kina Kibwana, hao ndo wameweza kusustain. Lakini kuna kundi kubwa la wachezaji ambao wamewahi kusajiliwa eneo la ushambuliaji, lakini hawakuwahi kusustain kwenye kikosi cha Yanga. Ukiangalia mchezaji kama Crispin Ngushi, Yusuf Athmani, Waziri Junior Shentembo, mwangalie mchezaji mwingine ambaye sasa hivi kupata nafasi imekuwa changamoto, Dennis Nkane. Utagundua Tanzania hii kwenye kikosi cha Yanga tangu ameondoka Msuva, sikuwahi kushuhudia mchezaji mwingine mzawa ambaye aliweza kuingia kwenye kikosi cha Yanga na akawa mchezaji ambaye ana kipaumbele kikubwa kwenye timu. Kwa hivyo ili Offen Chikola awe anapata nafasi mara kwa mara, lazima awe exceptional, asiwe mchezaji wa kawaida. Manake mimi ukiniuliza nitakwambia Offen Chikola ni mchezaji wa kawaida kwa maoni yangu mimi. Kwa hivyo ukimwangalia kwenye club zingine alikotoka kama Tabora, Offen Chikola ni mchezaji mkubwa sana, mchezaji mzuri. Lakini unapoingia Yanga kwa mchezaji kama Chikola, anaenda kwa mchezaji wa kawaida kwa sasa. Hawezi kuwa mchezaji anayezungumzwa sana mpaka afanye vitu vingi exceptional. Kwa hiyo hii ni changamoto kwake yeye mwenyewe sasa kujiangalia anaenda kufanya nini ili aweze kupenya kwenye ushindani wa namba ambao uko Yanga sasa hivi. Anatakiwa angalie kwa mfano madhaifu ya mawinga wengi ambao wako Yanga, yeye anaweza akayafanya kwake kuwa ndio sehemu ya kutia jitihada aweze kuwashawishi benchi la ufundi. Leo hii ukiangalia Young Africans, mimi sifikiri wala sidhani kama kuna siku itatokea Offen Chikola atacheza kama mshambuliaji wa kati. Timu ina mchezaji kama Dube, wana mchezaji mwingine ambaye amejitambulisha mwenyewe, wana mchezaji kama Mzize ambaye sometimes anatokea pembeni, lakini kuna muda timu inamhitaji acheze katikati panapokosekana watu.
Kwa hiyo Offen Chikola eneo ambalo yeye ana uwezo wa kutengeneza njia yake ni acheze kama mchezaji anayetokea pembeni ama kiungo anayetokea pembeni, either awe winger pase ama awe side midfielder.
Yeah.
Na kwangu mimi akiwa mtulivu, Offen Chikola ana nafasi ya kutoboa kwenye kikosi cha Yanga, lakini ni lazima kwanza awe exceptional, kwa sababu mifano iko mingi ya wachezaji ambao waliwahi kwenda wakiwa wamewaka kwenye eneo la mbele, lakini Young Africans haikuwa na subira, na ndio timu kubwa zilivyo, haziko pale kukusubiri, wao wanakusajili uwape matokeo. Kwa hiyo Offen Chikola anatakiwa ajue Tabora alikuwa anacheza mechi mbili tatu zinapita, timu haijashinda, pressure hakuna.
Pressure hakuna, hamna mtu wa ku yeah.
Yanga Yanga leo wanakushangilia mashabiki, kesho ukiwayeyusha wanakuyeyusha vile vile.
Yaani unatolewa kwenye mechi hata kipindi cha kwanza kijaisha na unafutwa mazima, yani mechi zako bwana wewe utatafutiwa kipindi
Jana kuna mchezaji Jani
Kabisa, ndo walivyo mashabiki.
labda cha Mapinduzi.
Simba.
Ndo walivyo mashabiki, na ndo maana kwangu mimi nasema awaangalie Watanzania wenzake waliowahi kupita. Crispin Ngushi mfano mzuri, alikuwa mchezaji mzuri akitoka Mbeya Kwanza. Yusuf Athumani alikuja akitoka ameingia Yanga akiwa mchezaji mzuri kweli kweli. Waziri Junior Shentembo alikuwa pale mchezaji mzuri kweli kweli. Lakini ukipiga hesabu ya wachezaji wazawa tangu Yanga imeanza kutengenezwa kwenye hii miaka minne wanafanya vizuri. Hapajawahi kutokea mchezaji mzawa mzuri kwenye eneo la mbele ambaye alifikia standards alizoziweka Simon Msuva miaka zaidi ya 5 iliyopita.
Sasa
Angalau alipokuja Farid Mussa msimu wake wa kwanza, msimu wa pili angalau, lakini na yeye uliona baada ya muda mwalimu Unabi alimshusha chini akawa anamchezesha kama wingback wa kushoto. Ni kwa sababu ushindani ulioko kwenye namba za mbele unahitaji wachezaji ambao wanatoa matokeo pase. Yaani ukiwa una mbwela mbwela, Yanga hawezi kuruhusu eti leo akae nje Pacome au akae nje Max Nzengeli ucheze wewe Offen Chikola timu ikusubiria.
wewe ufanya majaribio.
Hapana, Yanga ni timu ambayo Chikola anaingia kama mchezaji wa kawaida, na msaada mkubwa ambao anaweza kupata ni yeye anatakiwa ajijue kwamba hajaenda Yanga kwa sasa kwenye siku za mwanzo kwenda kuwa regular starter wa timu. Yeye anaenda pale kutafuta kwanza nafasi ya kuaminiwa, kupewa hata dakika 10, 15, 20 za kucheza. Ndio maana nikasema alikotoka Chikola alikuwa na uwezo wa dakika 90. Ameenda Yanga ni timu ambayo anaweza akajikuta kwenye mechi 5 mfululizo kapata kila mechi dakika 10, 15, 20. Kwa hiyo hizo atakavyokuwa anazipata, akizipambania kuzipata hizo kwanza, hizo ndo zitakazompa platform ya yeye kuitafuta nafasi ya kudumu kwenye kikosi. Otherwise ukishindwa kuzipambania hata dakika 10, 15 za mwisho za mchezo, hutoweza kuonyesha kitu ambacho mwalimu anaweza akashawishika siku akasema leo Chikola anza kwenye timu. Ila akiweza kuzitumia dakika za mazoezini vizuri, atamshawishi mwalimu ampe dakika 10, 15, 20 kwenye mechi, na akipewa hizo dakika anao uwezo wa kwenda kufanya kitu ambacho kitamshawishi mwalimu aweze kumtumia mara nyingi.
Mudathir Yahya amekuwa nafikiri walishamsajili sijui ndo akaja kuhusishwa na Simba Sports Club, si ndivyo? Kwa sababu
Safari alikuwa anahusishwa dirisha hili.
amehusishwa late, for me amehusishwa late.
Ilikuwa too late eh?
Yes, for me amehusishwa late tofauti na ambavyo alisajiliwa, kwa sababu kama ametambulishwa wa kwanza kila dirisha, mimi msimu huu yani alikuwa mapema kabisa, mnajua huyu mchezaji anamaliza mkataba. Sasa sijajua ni walimhitaji dakika za jioni ama ni tetesi za uongo na kweli za Abunuwasi zilianza dakika za
Miaka miwili iliyopita Mudathir akiwa ameachana na Azam alikaa miezi 6 hakucheza ligi,
Sometimes
Hakucheza ligi.
na Simba walikuwa wa kwanza kuhusishwa kumpata Mudathir kwenye dirisha dogo, lakini ikatokea akasaini Yanga.
Ikatokea.
Ni kama hivi ilivyotokea sasa hivi,
Sasa hivi kumekuwa na story mbalimbali kwamba Yanga akienda sehemu ama Simba akienda sehemu, unasikia maskauti ya timu zote mbili wanamnyapia mchezaji huyo, na mara atakayempata basi ndo baadaye anaonekana bingwa na kadhalika, ama anakuwa bingwa
kama ilivyotokea kwa Balla Conte.
na wengine wengi. Yani bado lundo liko la kutosha huku. Mimi nafikiri hata Mohamed Hussein Simba pia walimfuata, nafikiri.
Sasa kwa Simba hapo unajua Simba ilikuwaje?
Exactly.
Sasa mimi nakuja na kitu kimoja ambacho natamani niulize asubuhi ya leo. Ni malengo ya timu yanafanana? Kwa sababu naamini kila mtu ana testi yake kutokana na timu yake ilivyo. Sasa kwa nini wote wanaenda sehemu moja? Ni yani ni malengo ya timu yanafanana, timu hizi mbili kila mmoja na kikosi ambacho kinataka kufanana na cha mwenzake.
Ama pengine kuna udhaifu kwenye eneo la scout
Mi naona hakuna udhaifu kwenye eneo la scouting na
au uvivu? Maana mi naona kama uvivu, yaani kuna muda naona kama uvivu.
pia unajua maskauti na wao mawakala wa wachezaji wamekuwa na tabia ya kuuza wachezaji wao. Kama ukifuatilia story ya Maxi, wakala wa Maxi ndo aliwaambia Simba kuna mchezaji. Sawa.
Sasa mi najua kuna kitu kinanichanganya hapo.
Ehe.
Unajua wachezaji wapo sokoni, sio shida yao, ni kama unavyoenda sokoni unakuta nyanya, vitunguu, karoti na hoho, si ndio? Lakini ukifika pale unasema mimi nimekuja kuchukua spice tu leo. Kwa hiyo unaenda kwenye spice, si ndio? Unachukua, unaondoka.
Uhalisia ambao
Sasa mimi kinaponichanganya Chisano, scout ambapo wanahusishwa, Simba atakapoenda Yanga ataenda, au Yanga atakapoenda Simba naye anahusishwa kesho yake. Kuna shida.
uhalisia Irene ulivyo bwana, wala msitake kupepesa. Yanga na Simba maskauti wavivu, alafu pia maskauti makanjanja, kwa sababu haiwezekani yani wewe kwenye msimu mzima umemwona Balakonte peke yake.
No. Haiwezekani bwana. Na haiwezekani tu msimu mzima yani wanahitaji mtu mmoja tu.
Haiwezekani wewe msimu mzima eti umemwona mchezaji mmoja mnamgombania. Haiwezekani. Afrika kuna varieties za wachezaji wengi wengi wenye uwezo mkubwa. Kwani mbona huwa hawasajiliwi alafu wanakuja na timu zingine wanazifunga Yanga na Simba hapa kwenye michuano ya kimataifa? Kwa mfano leo hii unazungumza uhalisia, kama kweli timu zina scout wazuri, msimu mzima wamespendi kuzunguka hapa barani Afrika. Unataka kuniambia msimu mzima walimuona tu labda Balakonte peke yake?
Yeah.
Wachezaji wako wengi. Yaani mimi ukiniambia Afrika nitakwambia Afrika ina wachezaji wengi, na kama scout network yako iko vizuri, una uwezo wa kupata wachezaji wazuri wengi.
Kuna uvivu sehemu bwana, kuna shaka.
Leo hii nitakupa mfano. Kuna mtu anaitwa Florent Ibenge wakati uko Al Hilal Omdurman. Hachezi ligi, still anapata wachezaji wazuri kuliko Yanga na Simba. Huyu anawapataje wachezaji?
Yes. Yaani swali kwa kweli yani
Maana yake ni kwamba huyu alishatengeneza scouting network yake barani Afrika, cha kwanza. Cha pili, akawa anajua wachezaji wazuri na wapatapata vipi, kwa sababu swala la wewe kuwaspot wachezaji out of nowhere ni swala gumu, lazima umejiandaa. Lakini sisi kila utakaposikia mchezaji mzuri hapa kaja Yanga au Simba, utaambiwa timu zote mbili zilihusishwa na huyo mchezaji kwenda kumwania, na mpaka inafika wakati eti timu ziko tayari wote wamkose mchezaji, eti wagombane wote wamkose mchezaji, watengeneze mgogoro.
Kuna kitu mimi nakiona Chisano.
Anaambiwa kabisa bwana, mchezaji anawaambia mimi nisha sign na watu fulani. Ah, wewe sign tu, yani mradi tutapambana.
Tunajua kupambana
Tutapambana nao eh.
Ila wanajua kindani, wakija hapa Tanzania wakirudi watagombana wote, watamkosa yule mchezaji.
Au atampata mmoja lakini itakuwa ni fitna.
Ehe. Kwa hiyo uhalisia ni kwamba anawezaje mtu ambaye achezi ligi Al Hilal anapata wachezaji wazuri kuliko wewe Yanga na Simba?
Mimi kuna kitu nakihisi Chisano. Nahisi kuna ushindani wa ambao hauna maana. Yaani nahisi kuna ushindani ambao hauna maana. Yaani mfano sasa hivi mimi nimemwangalia Nation. Nikaenda mpaka nchi fulani kumfuata Nation. Mawakala wakisikia labda Irene kamfuata Nation kuja kumsajili, wana spread zile taarifa ama zile rumors ili mradi nchini kwenu msikie, si ndivyo? Kwa sababu mawakala ni wale wale, yani watu ni wale wale, wachezaji ni wale. Wakisha spread hivyo ni kumpandisha dau Nation.
Mchezaji
Lakini sasa huku labda kocha, si ndio? Anamtaka Nation, anajua atamtumia vipi. Umenielewa? Anajua akiungana na wachezaji fulani atatumikaje. Lakini sasa zile rumors zikishasambaa kuonyesha tu kwamba sisi tunaweza kushindana ama kuwafurahisha ama kufurahisha mashabiki wetu, tunaingia na sisi kumtaka Nation bila kujua tutamtumia vipi mchezaji huyo. Yaani bila kujua kwamba hii vita tunaenda kumtumiaje mchezaji, anahitajika na timu.
ana meet demand za klabu.
Mchezaji pekee ambaye labda naweza nikaelewa labda ni huyo Conte, kwa sababu nilisikia mapema kwamba Fadlu alikuwa akitaka huduma yake pale Msimbazi.
Sasa Irene, nikupe experience. Wachezaji unapokuwa na scouting team yako wewe kama kocha, lazima duniani kote mchezaji huwezi ukamhitaji wewe peke yako, lakini lazima uwe katika kila eneo ambalo una scout. Hawezi kukuletea jina la mchezaji mmoja, lazima akuletee option ya majina matatu manne.
Yes. Ni wale wale, yani msimu ni wale wale yani.
Kwa hiyo akija anakuambia bwana, nimemuona Balakonte, nimemuona Kamara anacheza labda RS Berkane, nimemuona mchezaji mwingine anacheza sehemu fulani. Kwa hiyo yeye anakupa analysis ya wale wachezaji wote kiufundi amewaonaje na yupi wewe kama mwalimu utatakiwa umchukue aendane na mahitaji yako ya timu. Kwa hiyo haiwezekani mimi scouting network yeti nilionayo barani Afrika, kila scout wangu anayekuja ananiambia tu jina moja.
Kila wakienda wakirudi.
Haiwezekani. Na mimi hata nikwambie ukweli, kama kuna vitu vingine wanajilaumu bure tu.
Lakini kama kuna eneo ambalo engineer amewajua watu ni wavivu na ndo anapoonea hapo, kwa sababu yeye haiwezekani yeye kwa level yake, sio scout, yeye sio kocha, hajasomea mambo ya mpira, lakini haiwezekani yeye anatoka hapa anaenda mpaka nje ya nchi, anaenda kumchukua mchezaji, anamsainisha, anamrudisha Tanzania. Huyo scout wewe ulomweka anafanya kazi gani? Kwa sababu scout kazi yake kubwa tunafahamu, analeta ripoti kwa mwalimu, mwalimu anaona yes, huyo ataendana na mahitaji ya klabu, anatoa mapendekezo yake, klabu inatuma wawakilishi kwenda kumchukua yule mchezaji. Scout ameplay part ya kumuona tu mchezaji. Lakini sasa ilivyo Young Africans wao wameona wafanye tofauti. Mtu anaweza akaona mchezaji mzuri, lakini lazima kwenye kutuma wawakilishi Young Africans anaenda mtu mwenyewe front, Engineer Hersi ana close deal. Lakini njoo uangalie Simba, jiulize nani ana close deal za hawa wachezaji ambao tunawaona. Leo hii anguko ambalo watu wengi wanaliona liko Simba limetokana na kumkosa mtu sahihi wa kwenda ku close deal za wachezaji ambao wanawaona. Lakini uhalisia ni kwamba sisi Tanzania kwenye swala la scouting bado tuko nyuma sana, wala tusiwe tunawadanganya Watanzania, na hizi timu zinawadanganya sana Watanzania kwa sababu baadhi yao hawafahamu baadhi ya mambo kuhusiana na usajili. Lakini uhalisia ni kwamba hakujawahi kutokea dunia nzima scout wa timu yoyote zinazojitambua eti akawa anaenda kutafuta mchezaji akirudi anarudi na jina moja. Lazima scout akuletee majina ya wachezaji wanne watano. Wewe kama mwalimu ndio unapendekeza, bwana hapa sitaki hata mmoja, sione anayefaa, au hapa wanaofaa wawili au watatu. Klabu inaenda kupambania saini za wachezaji wawili au watatu, hakikisha wanampata mmoja wao. Ndivyo mpira unavyoendeshwa.
Nilikuwa na swali kwa Nation wakati nawakumbusha, lakini pia kuna bajaji ambazo zimetapakaa hapa Bongo FM. Yaani Bongo FM sasa hivi space ya kupaki magari ni ndogo, kwa sababu bajaji zipo kwa ajili ya Watanzania.
Yeah. Zimejaa bajaji.
Na bajaji hizi bwana zinatoka ikiwa utashiriki kwa shilingi 1000 tu. Ukienda kwenye menyu yako ya malipo ukalipia bili, weka namba ya kampuni ambayo ni 553111, kumbukumbu namba ni 333 ama neno Bongo. Ukimaliza hapo kiasi ni shilingi 1000, namba yako ya siri kuthibitisha muamala. Sasa nilikuwa na swali kwako. Wakati uvivu huu ama pengine labda whatever, inaweza kawa labda ni ndo usajili wa kisasa ulivyo kwa timu hizi, yani unaweza tukawapa hata credit basi mwana haramu apite. Unadhani sasa ikitokea mchezaji huyo huyo amekosekana katika moja ya timu ambazo zilikuwa zikimuhitaji katika timu hizi mbili, labda akapatikana Yanga ama akapatikana Simba, timu ambayo imemkosa sasa, kama haikujipanga kutafuta mbadala wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne wa mchezaji huyo, ifanye nini? Kwa sababu tulizungumza juzi, unaweza ukauona mwezi wa 9 mbaya, lakini ukafika mwezi wa 9 una kina Chikwende watupu.
Ndio anza kutoa macho. Kwanza Irene, kwenye issue ukiachana na kuwa timu nyingi zina scouting mbovu, lakini timu nyingi zimekuwa zikiletewa wachezaji na mawakala.
Yeah.
Yaani wakala ndo anamuuza mchezaji.
Sawa sawa.
Sawa? Kwa mchezaji kwa mfano labda wakala yule Zambro Traore, yule wakina Aziz Ki, wakina Shamu, yule ndo anawaambia kina Hesi labda bwana mimi nina mchezaji. Sawa? Akiona labda Hesi una delay, anakwenda kuambia nani? Simba kuna mchezaji. Na ndio maana inatokea sasa mnajikuta mnagongana. Alafu kuna ile staili ya kuangalia ligi nani amekuwa MVP. Huo unajua hiyo nayo inafanya wagombee mchezaji huyu. Kwa sababu wote mnakwenda ligi ya Ivory Coast huwaga inazalisha sana vipaji. Nani kawa MVP msimu huu? Fulani. Namba ngapi? Labda namba 10. Sisi Ki kaondoka. Wao labda hawa hatoshi, wanaona hatoshi. Kwa hiyo wanaanza kumgombea mchezaji mmoja. Kwa hiyo sasa cha kwanza wanatakiwa kuwa na proper scouting. Unaona Azam? Azam mara nyingi waga anakuja na wachezaji tofauti kabisa.
Tofauti kabisa. Mimi naikubali timu ya Azam, hata Singida pia.
Hata Singida, scouting ya Singida, ila kuna mwaka nadhani ni Anthony Trabi walikuwa wanamgombea na hizi timu za Kariakoo.
Lakini sasa wanavomgombea, mimi najua nachosemea hapa. Timu za Kariakoo bwana, mawakala wakishaleta story, ushaelewa eh? Wakishazimwaga kwenye timu kama unavyosema kwamba wamezimwaga kwenye timu kwamba sisi bwana tuna mchezaji, hao bwana wana mchezaji, dau lake ni hili hapa, atakayekuwa tayari huduma yake hii hapa. Shida inakuja hapa. Singida anakuwa sio tu sharp, anakuwa na malengo kwamba mimi bwana msimu huu nataka 1 2 3, umeelewa?
Kuna njia ambayo anapita yeye.
Tofauti na Simba na Yanga ambazo mara nyingi huwa zina kama zinakurupuka.
Hazina proper scouting system ambayo
Hata malengo nahisi pia kuna muda wanachanganyikiwa. Kwa sababu yani huwezi kuniambia mpaka sasa hivi hamna mbadala wa Conte.
no sasa si
Alichosema Chisani kwamba alikuja mchezaji mmoja tu, ama msimu mzima nyinyi kwenye eneo la namba 10 mlikuwa mnaangalia mtu mmoja, ama namba 8 mlikuwa mnaangalia mtu mmoja tu. Sio kweli.
Sasa huyo Conte si wamemuona kwenye mashindano, kwani ni scouting wamemtumia scout, wamecheza naye wameona huyu anatupa challenge kwamba eti tuna scout Guinea sijui yuko Burkina Faso.
Ina maana scout ya kwenda sehemu kabisa msimu huu.
Hakuna kitu kama hicho.
Na unajua uhalisia sio lazima akae huko Guinea.
Hawana.
Uhalisia ulivyo, akicheza mechi hapa, mchezaji umemuona, ka perform, timu yake inavyoondoka huko, mnajua inacheza ligi kuu labda ya Ivory Coast.
Ila kuna kipindi bwana wanaendaga. Mimi nawafahamu.
Mnatuma scout wenu ende kumfuatilia.
Akamfuatilie.
Kwa anaweza kakaa wiki 2 wiki 3 anamwangalia kwenye mechi 4 5 yule mchezaji yukoje, alafu ndo anarudisha majibu.
Yeah.
Lakini ukiangalia uhalisia ulivyo, hivyo vitu havifanyiki. Leo hii kwa hiyo scout basi atakuwa anakaa na mwangalia tu Pacome pale ndo ili akasuggest Simba wampole. Kwa hiyo ni usajili unagundua hujafanywa kwa kufuatisha mapendekezo ya scout wala benchi la ufundi. Leo hii klabu ikinyang'anya mchezaji kutoka Yanga au Simba, wakiporana wachezaji, ujue ni siasa zao wenyewe tu viongozi wameamua. Lakini siamini mimi kama scout anaweza akahusishwa kwenye usajili wa mchezaji ambaye anacheza ligi ya ndani.
Kuna kipindi bwana Simba walikuwa wanaenda mascout, walikuwa wanaenda. Sasa sijui hapa katikati ikawaje. Yaani nafikiri kuna daraja fulani hivi. Nafikiri Simba na Yanga, mimi binafsi maoni yangu, nafikiri Simba na Yanga wapunguze kuwaamini mawakala. Ifike mahali sasa wajiridhishe, lakini pia wasiingie kwenye mitego ya kushindana wao kwa wao. Waangalie benchi la ufundi linataka nini, malengo ya msimu huo yanataka nini, kwa sababu ndo mwisho wa siku mpaka sasa hivi Ateba hajulikani anabaki ama anaondoka Msimbazi.
Anaondoka.
Mpaka sasa hivi maamuzi ya kuondoka na kubaki pale Msimbazi yapo kwenye hatihati, yani 50-50 katika pande zote mbili.
Ndio hivyo, unajua wanatakiwa kuwa bora kama Azam kwenye usajili. Azam kuna njia ambayo anapita na amekuwa akipata wachezaji wazuri kina Akaminko ambao wamekuwepo kwenye team, kina Jibril Sila walikuwepo, kina
Yeah.
Kipre Junior,
Kipre Junior walikuwepo na wakaperform.
Prince Dube.
Prince Dube. Azam wamepita njia yao. Ukienda Singida Black Stars na wao wana njia yao ambao wamepita.
Na bado wanatuaga wapi hawa?
Lakini hawa shida ni mawakala. Yaani mawakala wanajua kuna
Mawakala kwani Azam hawapo? Si wapo?
wapo, lakini sasa yani
Wapo. Singida si mawakala pia wanatumwa?
Mimi kitu pekee ambacho nina uhakika nacho, Azam FC ana timu ya zaidi ya watu watatu ambao huwa wanatumwa specifically kwenda nje ya Tanzania kuangalia wachezaji, na hila huwa haifanywi kwa bahati mbaya. Tena hapa mmoja ambaye watu wanamuona kama msemaji lakini actually naye anahusika, Thabit Zakaria Zakazakazi, na ni miongoni mwa watu ambao wakati mwingine wanaendaga kufuatilia wachezaji nje, kwa sababu anayo taaluma hiyo ya ukocha, pia amesoma kwa kiasi chake. Kwa hivyo ni vitu ambavyo wanavitengeneza Azam, havitokei kwa bahati mbaya kwa wachezaji wazuri.
Tunaenda kwenye dunia mpya. Tukirudi hapa tutakuwa na story nyingine nyingi, lakini Simba na Yanga uvivu. Uvivu. Acheni.